But you know, it's no good to play all of my songs. As you know, this is for all of us. Wasafi TV, hii ni yetu sote. Yeah. So now, iko Sholala. Bwana Corey the Barrel, tuna Hamu Menga, si Konde Boy. Alafu sasa hivi naenda kuingia, kuna mtu request ngoma hii hapa as well, iko online. Mwingine nani? Niko hapa na check live. Aje by Ali, J by Alikiba, huwa anasema Hanzi Keka. Huwa naomba nyimbo ya Hamisa Mobetto Fituozu. Okay. Huyu mwingine anaomba Hamisa Mobetto Whozu. Star Times Burundi tunaona kutokea Burundi wanaona nyimbo Mavoko Kokoro featuring Simba, kuna play that. Huwa naomba nyimbo Dudu la Yuyu, anaitwa Vioe Vijora, anaomba nyimbo Dudu la Yuyu. Okay, I'm gonna play that. Okay,
Mama Dangote, Mama D Bisanula, mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Nasibu Abdul, jana ameamua kuwathibitishia Watanzania bwana kwamba yeye hana beef la aina yoyote ile baina yake na wasanii ambao wapo ndani ya record label WCB, lakini pia wale wasanii ambao wameshajitoa katika record label WCB akiwemo Harmonize, Rich Mavoko, lakini pia Kboy Msafi, au sio? Ilikuwaje? Diamond Platnumz yeye bwana jana alitembelea Wasafi TV na alipofika pale aliingia katika Insta story yake na kuonesha kwamba yupo katika eneo lile na amegeuka kuwa mtangazaji na msasambuaji, yani mchezaji wa kipindi kiitwacho Wasafi TV. Hii ni ya kwetu sote. Hiki kipindi nadhani watu wengi sana wanakifahamu. Sasa aliweza kuwaomba watazamaji na wafuatiliaji wa kile kipindi kwamba waweze kuomba ngoma yoyote yule kutoka kwa msanii yeyote yule ambaye anamkubali, alafu then Diamond Platnumz atafanya kuipromote na kuicheza kinoma noma kupitia kile kipindi, au sio? Sasa watu wengi sana waliweza kufunguka ngoma mbalimbali, lakini pia mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni wafuatiliaji na watazamaji wa kile kipindi alikuwa ni mamake mzazi ambaye ni Bisanula, Mama D, Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz au Mama Nasibu Abdul, na aliweza kuomba bwana ngoma ya Harmonize Konde Boy, ngoma itwayo Uno. Hii ngoma ameitoa hivi karibuni na ina siku mbili tu, na sasa hivi ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana na ni namba moja on Trendix katika platform ya YouTube. Ngoma ambayo amepromote kwa muda mrefu sana Harmonize, na ametoa chini ya record label ya kwake binafsi ambayo inaitwa Konde Music Worldwide, na ndo ngoma ya kwanza kutolewa kwenye ile label ambayo ni ya kwake mwenyewe. Sasa watu waliweza kusema kwamba bwana design kama Harmonize baada ya kutoka katika record label WCB, ilionekana kwamba familia ya pale yote kuanzia uongozi wa record label, lakini pia wasanii wa WCB, lakini pia familia yote ya WCB, basi design kama walionekana kumkunjia hivi kwamba kwa nini huyu mtu amekulia hapa kipindi huko mdogo, record label hii ndo ilimchukua ikamkuza na nini, lakini design kama sasa hivi kapata mali kachoropoka. Sasa watu wakasema kwamba huenda ile record label imemkunjia, na watu wengi sana waliweza kuongea mambo tofauti tofauti baada ya Harmonize kuweza kutoka katika ile record label. Lakini jana Bisanula bwana mama mzazi ameweza kuonesha kwamba yeye binafsi bwana ni mama ambaye hahitaji makuu na kijana yoyote ambaye ni lika la mwanaye, kwa sababu kijana yoyote mwenye lika la mwanaye bado ni mwanaye tu, au sio? Sasa aliweza kuwathibitishia Watanzania kwamba bado ni moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Konde Boy hata kama yuko nje ya record label WCB, na kuonesha hicho, kuonesha kwamba hiyo kitu iko ndani ya moyo na ni mshabiki wa dhati kabisa wa Harmonize. Aliweza kumwambia mwanaye ambaye ni Diamond Platnumz ambaye aligeuka kuwa mtangazaji kwamba basi wewe kama umegeuka kuwa mtangazaji, hebu naomba unipigie ngoma ya Harmonize ambayo ni Uno, na mimi itanikosha kinoma noma. Diamond Platnumz hakuweza kuipiga ile ngoma kwa sababu aliweza kujielezea kwamba ile ngoma bana kwa sasa hivi bado haijatoka video, kwa sababu ile ngoma bado ni audio, wengi tunafahamu hilo, au sio? Na akaweza kusema kwamba Ili ngoma uweze kuicheza vizuri lazima ujue video yake ikoje, style gani wametumia mle. Basi atakapokuwa unacheza kwa utakapofika katika style, yani katika ile ngoma itakapofika sehemu fulani inabidi ucheze style hii, itakapofika sehemu fulani unatakiwa ucheze style hii. Na ndo maelezo ambayo aliyasema Diamond Platnumz. Kwa mfano akaweza kutolea mfano Yope Remix. Kwa sasa hivi ukipiga ile ngoma ukiambiwa nyosha mikono juu unanyosha, shusha mikono chini, zungusha kiuno, kwa vitu kama hivyo. Kwa video ndio inakupa style yoyote ile ya kuicheza kwenye ngoma. Kwa design kama aliweza kusema kwamba atakapocheza style yake binafsi ambayo itafanana au itaendana na ule wimbo, angali video bado haijatoka, design kama ikitoka ile video atazua mambo ambayo si ya ungwana, au sio? Na kweli watu waliweza kusema kwamba of course ameweza kutumia akili sana, kwa sababu atakapoanzisha style mpya design kama ile ngoma ikitoka wataona kwamba mbona kama Konde Boy au Harmonize kayumba kwenye style, angepaswa afate ile style ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo ndo maelezo ambayo aliweza kuyatoa Diamond Platnumz kwa mama yake baada ya kuombwa apige ngoma ya Harmonize ambayo ni Uno. Lakini hakuishia pale, ili kumlizisha mama yake ambaye ni mshabiki na mfuatiliaji wa kile kipindi, akaamua apige ngoma ya Harmonize ambayo ni Shulala, ambayo alicheza Harmonize pamoja na Korede Bello. Of course ngoma ili trend sana na ni ngoma ambayo iko makini sana na video yake pia ipo na inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kupitia ile ngoma Diamond Platnumz aliweza kushuka mastaili mbalimbali, aliweza kushuka vionjo tofauti tofauti kupitia ile ngoma ya Harmonize pamoja na Korede Bello. Of course watu wengi sana waliweza kufurahia na watu wengi sana hawakuweza kujiuliza maswali kwamba kwa nini hakucheza ile ngoma. Lakini pia kuna wengine ambao yani lazima tu kwenye popote pale, hata kama ukifanya chochote kile kitu, lazima kuna watu ambao watakusupport, lakini pia lazima kuna watu ambao watakupinga. Wapo ambao walimpinga na Diamond Platnumz na kumwambia, bwana wewe kama kweli hujamkunjia Harmonize, kwa nini usicheze hiyo ngoma kwa style yoyote ile ambayo unaipenda? Kwa sababu ile ngoma ya Korede Bello pamoja na Harmonize design kama ilitolewa Harmonize akiwa katika record label WCB. Na sasa hivi Harmonize kupitia interview ambayo alifanyiwa yeye pamoja na Clouds FM aliweza kuelezea kwamba ili aweze kumilikishwa vitu vyote ambavyo vipo ndani ya record label WCB ambavyo alivipata akiwa katika record label WCB, kuna pesa ambazo alipaswa atoe ambayo ni milioni 500, na akasema kwamba kwa sasa hivi ameshatoa pesa kadhaa, lakini kuna pesa ambayo bado anadaiwa ni ile record label WCB. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Harmonize anaonekana anavifanya lakini bado vipo ndani ya miliki ya record label WCB. Kwa hiyo inawezekana hata ile ngoma ni moja kati ya vitu ambavyo ni vya Harmonize lakini bado viko chini ya record label WCB. That's why Diamond Platnumz aliweza kuicheza ile ngoma kwa kujidai kabisa, kwa sababu anajua hii kitu bado ni mali yangu, kwa sababu Harmonize bado kuna deni ambalo anadaiwa, au sio? Haya ilikuwa ni mawazo bwana ya mashabiki, lakini wale ambao walipinga na kusema kwamba hapana bwana, wewe ungecheza hii ngoma, la sivyo basi ni kutokana na hayo maelezo ambayo nimekupatia hapo nyuma. E bwana, hivyo ndio ilikuwa story ambayo jana iliendelea na ili trend sana. Of course kitu watu wengi sana waliweza kushusha comment na kumsifu sana Mama Chibu Day, Mama Dangote, kwamba bwana mama ni mama bora kabisa wa Diamond Platnumz, lakini mama bora kabisa kwa wale watu ambao wanalika moja na Diamond Platnumz na wale watu ambao wanahisi hawa watakuwa ni wanao. Kwa hiyo design kama mabifu bifu ya hapa na pale, huyu mama hayapendi bwana, na ndio maana yeye bado anaendelea kuwa shabiki wa Harmonize. Na mama huyu mzazi wa Diamond Platnumz alionekana kumsupport sana Harmonize kwa kila kitu ambacho alikuwa anakifanya Harmonize kipindi ipo katika record label WCB. Ni mama ambaye alimsupport sana, alimpa ushauri mwingi sana kutokana na kazi ambayo anaifanya ya muziki. Na of course kwa sasa hivi bado anaonekana ile mind yake bado haijachange bwana, bado anaendelea kumsupport, bado anaendelea kumpa company kwa kila kitu. That's why hata jana aliweza kumwambia mtoto wake kwamba anaomba nichezee ngoma ya Uno ya kutoka kwa msanii ambaye ni Harmonize, angali anajua kwamba huyu msanii kwa sasa hivi ameshatoka katika record label ya WCB, au sio? Sasa na mashabiki wengine ambao waliibuka na kusema kwamba Diamond Platnumz anaomba acheze ngoma ya Ali Kiba ambayo ni Aje, na aliweza kuicheza kinoma noma na watu wakafurahi sana. Kwa design kama inaonekana kwamba beef la hapa na pale, Diamond Platnumz anaonekana kwamba yeye bwana hayuko katika beef na msanii yoyote yule, kwa sababu angekuwa katika beef basi asingecheza ngoma ya Ali Kiba ambayo ni Aje, au sio? Lakini aliweza kuruka nayo na watu waliweza kufurahi kinoma noma, sio ya Ali Kiba tu bali hata ya Rich Mavoko akapiga ngoma fulani hivi, of course ngoma fulani hivi ya kinyamwezi sana, Diamond aliweza kuicheza na watu waliweza kufurahi kinoma noma. Kwa design kama anaonekana kwamba Diamond Platnumz bado hana bwana beef la aina yoyote ile baina ya kwake na wasanii wengine ambao wapo nje ya record label WCB au wale ambao walikuwa ndani ya record label WCB na Na sasa hivi wako nje ya record label WCB. Kwa kucheza hizo ngoma bwana, aliweza kuonesha pisi sana za swai kipindi kilikuwa kinaitwa Wasafi TV. Hii ni ya kwetu sote. Bwana, shusha maoni yako kuhusiana na hiki kitu ambacho kimeendelea, na mimi nimeona si kitu, hebu ngoja nikudondoshee ili kwa wewe ambaye ni mtazamaji na mfuatiliaji wa 2gether Online uweze kudaka huo udaku kwa ulikuwa hujasikia sehemu yoyote ile, au sio? Sasa hebu shusha comment yako hapo chini, alafu uweze kuongelea kuhusiana na hiki kitu ambacho ni mimi nimekuletea bwana. Uweze kusema je, unahisi nini Bisanula? Unahisi kwamba labda ameigiza au unahisi labda bibi anazingua au unahisi labda nini? Hebu shusha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nao. Uelezee je, kile kitu ambacho amekifanya Mama Dangote unahisi kwamba ni reality, kwamba ana shabiki wa Harmonize, au unahisi tu labda hizi ni kampeni tu za hapa na pale? Shusha comment yako chini, alafu mimi nitapita nao. Lakini pia kwa wewe ambaye ni mgeni hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button na neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzidaka zile zote ambazo zinakuwa zinafanya poa sana hapa hapa 2gether Online. E bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.